Asante. Kwa majina naitwa Dr. Paul Saidia, ni mkurugenzi TARI Ukiriguru. Wiki hii kuanzia siku hii ya leo tumekutanika wataalamu mbalimbali wa zao la mihogo pamoja na viazi vitamu, naziita viazi lishe, kwa ajili ya semina ya namna ya kumtambua kuna vimelea visumbufu vinaitwa virus kwenye mihogo na virus kwenye viazi vitamu. Magonjwa haya virus yanapelekea mavuno kidogo sana kwa wakulima wetu hapa nchini. Mfano, sasa hivi wakulima wanapata tija ni ndogo, chini ya tani 10 kwa hekta moja, lakini kwa mbegu tulizonazo na utaalamu huu wote tija inatakiwa ifike tani 30 na kuendelea kwa hekta moja. Sasa moja ya vitu vinavyochangia tani hiyo kushuka hivyo ni pamoja na magonjwa ya virusi. Kwenye mihogo kuna ugonjwa wa michirizi ya kahawia, kuna ugonjwa wa batobato kali. Hali kadhalika viazi na vyenyewe kuna magonjwa yake ya virusi, ambayo yote haya shamba likiathirika sana, mkulima huweza kupoteza shamba zima, hamna kitu kinachopatikana. Wataalamu wetu wa utafiti wa mihogo pamoja na viazi vitamu sasa wanashirikiana na wataalamu wa magonjwa hayo kutoka nchi ya Ujerumani DSMZ pamoja na shirika la CIAT na IITA kwa pamoja kupata mbinu ya kuweza kupambana na virusi. Na hawa wataalamu wenzetu hawa wa Colombia pale CIAT pamoja na kule Ujerumani, na hasa Ujerumani ndio wabobezi kwenye masuala ya magonjwa haya ya virusi kwenye mazao ya mihogo, na sasa wanahamia kwenye viazi vitamu. Ndio wamekuja kwa ajili ya kutoa semina, kutoa mikakati mbalimbali ya kupambana na magonjwa haya yanayosumbua mazao ya mihogo pamoja na zao la viazi vitamu.
Naitwa Dr. Hadija Musa Ali, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Ukiriguru Mwanza. Lakini vile vile ni mkuu wa program ya au mkuu wa kitengo cha utafiti wa viazi vitamu kituoni. Katika zao la viazi ni zao ambalo kwa Tanzania linalimwa maeneo mengi nchini, na mojawapo ya faida zake ni kwamba ni zao kwanza linalochukua muda mfupi kukomaa, miezi 3 mpaka 4 mkulima na anavuna. Lakini vile vile ni zao ambalo linakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, linastahimili kidogo haya mabadiliko ya tabia nchi kama vile ukame. Kwa hiyo unaona jinsi gani viazi vilivyokuwa vina umuhimu. Lakini pamoja na umuhimu wote huo, kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zinalikabili hili zao. Mojawapo ya changamoto hiyo ni virusi ambavyo vinasababisha magonjwa katika viazi vitamu. Na hivi virusi ukienda kwenye shamba ambalo limeathirika kwa 100%, mkulima anaweza asivune chochote. Kwa tunaona haya madhara yalivyokuwa ni makubwa. So kwa hii wiki tutakuwa na hao wataalamu wenzetu kushare uzoefu na wao. Tayari wameshakuwa na teknolojia ambayo wanaitumia kuchunguza virusi vya mihogo. Kwa hiyo tunataka tuitumie na sisi hiyo teknolojia katika kuchunguza zao la viazi vitamu. Baada ya kufanya hivyo, tunaamini ya kwamba tutakuwa na hiyo teknolojia, lakini hiyo teknolojia pia itasaidia kwa sisi wanatari kuwa na mbegu safi, na hizi mbegu safi pia tutakuwa nazo sisi, na maana mkulima pia atakuwa na uhakika wa kupata mbegu safi, na mkulima atakapopata mbegu safi, maana yake ataongeza tija katika uzalishaji. Pamoja na kwamba kwenye hii workshop tunajifunza jinsi ya uchunguzi wa virusi, lakini vile vile tuko hapa kujifunza njia ya haraka ya kuzalisha mbegu za viazi vitamu, kwa sababu pia nayo ni changamoto.
Na hii changamoto ndio inawafanya kwamba wakulima especially kile kipindi cha msimu unapoanza, mbegu za viazi vitamu zinakuwa ni chache sana. Wale ambao wanabahatika kuwa nazo wanakuwa nazo ni zile za kwao walizozihifadhi. Kwa hiyo kwa kuwa hapa hii wiki pia hii njia ya kuzalisha hizi mbegu, hii teknolojia ya kuzalisha mbegu kwa haraka itatusaidia sisi kama wanatali kuzalisha mbegu kwa wingi, lakini at the same time na mkulima kupata mbegu kwa wakati, kwa hiyo na kuzalisha kwa wakati.
Majina naitwa Kasele Salum, ni mtafiti kutoka zao la mihogo. Hao wenzetu wa Jerumani wako vizuri kiupande wa maabara ya kuweza kufanya uchunguzi. Kwa hiyo ndio tuko hapa watuoneshe ni jinsi gani. Sasa unajua unaweza kuwa una mbegu nyingi kwa sababu breeding yetu inaanzia kwenye seeds, yani zile mbegu punje. Zile punje sasa ukishaziotesha, kabla ya kuzipeleka shambani moja kwa moja, tunazipanda kwenye vitaluavu. Kwa hiyo kwenye vitaluavu tuna inoculate, yani tunavipandikiza zile mbegu ambazo zina virusi, kuona je zita resist au zitaugua. Kwa sababu zinakuwa nyingi zinatupunguzia ule muda. Kwa hiyo tukishazipanda pale, tukiona zile ambazo haziugui tunapeleka maabara, tunapima, zikishakuwa ziko safi tunazichukua tunapeleka shambani moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa baada ya miaka 2 inakuwa na mwaka mmoja. Kwa hiyo ni ile nisema kwamba tunapunguza ile muda wa kuibreed ile mbegu na kuipeleka. Baada ya miaka 7 mpaka 10 unaweza kufanya miaka 4 5 kwa kutumia teknolojia za maabara ambazo pia tunachunguza wale virus ambao ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo lengo ni kumsaidia mkulima kuboost ule uzalishaji walau atapate tani 20, 25 mpaka 30 kwa hekta. Kwa hiyo hizi mbegu ambazo wakulima wenyewe wanategemea sisi tuwapelekee mbegu ambazo zina sifa ambazo wanazitaka. Na sisi kazi yetu ndio kuzalisha hizo mbegu. Kwa hiyo kama tunaweza kuzalisha kwa muda mfupi tukazipata zile mbegu zikawa zimesajiliwa na TOSCI na zinaenda kwa wakulima, itakuwa ni suluhisho kwa mkulima. Kwa mkulima atalima na ataweza kupata tija kutokana na hii teknolojia. Kwa sababu badala ya miaka 10, ndani ya miaka 5 tutakuwa tumeshafanya. Lakini pia hii teknolojia kwa sababu ilifanya vizuri kwenye miogo, sasa kupitia hii workshop ambayo tunafanya leo mpaka Alhamisi, tunataka pia tuihamishe kutoka kwenye miogo pia tuipeleke kwenye zao la viazi, ambapo pia viazi nazo ni zao ambalo linahitajika kwa wakulima wetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunaendelea hapo kwa sababu ni hii program ni ya RTB, yani mazao ya mihogo, viazi pamoja na banana. Kwa hiyo huenda tukitoka kwenye viazi pia tunaweza tukaenda zaidi kwenye ndizi pia.